The politics of deceit and conmanship in this country, the same way my brother Major Don said, zimepitwa na wakati na raia na kanisa hawataki hiyo maneno. Aliyesamehewa na aliyesaidiwa wakati aliteswa, si muhula wa kwanza, ni muhula wa pili wa 2017 mpaka 2022. Tafadhali asiguse mtoto wetu ya mlima anaitwa Rigathi Gachagua, hana deni ya mtu. Tuliwasamehea na tukawaombea na mtoto wetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, na Mungu akawasamehea hata kule Hague. Kenya mzima, kanisa na kila mtu akasimama na nyinyi. Ukateswa na mtoto wetu Uhuru Kenyatta. Tukaamua tuache mtoto wetu Uhuru Kenyatta aki mbele ya Mwenyezi Mungu, tukasimama na wewe man to man mpaka ukafanywa rais wa Kenya. Ukaapa na ukasema, I will never oppress anybody, not Major Don, not General Gakuya, not Rigathi Gachagua, not Cate Waruguru, not Wamaua, not nobody. Mimi nimesamehea kila mtu na nimewachia Mungu. Simu ya Major Don na Mheshimiwa General Gakuya waache kushinda wakisumbuliwa. Gen Z ni ya Mungu na iko kwa Biblia, mtu ambie pasta yake amsomee verse ya Gen Z. Na kwa hivyo ndugu zetu waache kukua victimized because of their association with the deputy president. We stood by you. The Honorable Rigathi Gachagua was victimized by our brother, who we have also forgiven, just like that verse I have read 77 times, and we have pleaded for his forgiveness. Na sisi tumeendelea. Kuna wale wachache ambao wanakaa this wicked servant, ambao kazi yao ni kushindanga huku wakizurura. And so me, I want to ask the church, please remember, any man can be a liar. That does not exclude any leader. The 7 offices we hold accountable in the constitution. Anybody can be a liar, but Jehovah is not a liar. Kwa hivyo, Your Excellency Deputy President, kanyanga barabara katikati, vile tulisimama na William Ruto, tutasimama na wewe kwa maombi, kwa kura, kwa mapenzi, kukutia nguvu na kila mama aliye hapa. Ukiombea bwanako na watoto, ongeza jina ya Rigathi Gachagua.